Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wanasema mpele umepata mkunaji.
Umeshafika kwa fundi.
Umeshafika kwa fundi. Sasa bifu ambalo tumetoka kukuletea kati ya Aunty Ezekiel pamoja na Shamsa Ford limeweza kufika mikononi mwa Juma Lokole.
Golikipa huyo amelidaka. Ni maamuzi yake, mpira arudishe uwanjani au aendelee kuchezea.
Kwa hapa naona ameendelea kuchezea.
Kwa ameshalidaka, yupo na check check, je, ni arudishie wachezaji au nibaki nalo mimi mwenyewe nalicheki kwamba upele umeshafika kwa mkunaji.
Kweli.
Anaweza kutumia hata jiwe kuukuna. Anaweza kutumia kitu chochote mradi upele usambae. Kwa hiyo sasa yeye anataka aanze kusambaza sasa mambo.
Aanze kusambaza mambo, au sio?
Juma Lokole huyo.
So Juma Lokole bwana akaweza kulidaka moja kati ya bifu ambalo kwa sasa hivi bwana lime design kama ndo linaibuka mtaani, linaibuka mjini, bifu ambalo ni limesheheni vijembe, limesheheni matusi, limesheheni mambo mbalimbali ambayo kwa kweli nadhani tumekwisha kukuletea. By the way, wacha tukusomee comment ambazo kwa sasa hivi bwana zinatembea kama ndo mfano wa kile kitu ambacho kimetokea. Ni baada ya Aunty Ezekiel kuwa ameposti video ya mpenzi wake wa sasa hivi ambaye ni Kusa, na akawa ameandika kwamba sijui walisema hawajui, ila sasa hivi wataanza kujua, watakuuliza sijui umejua. Unaona, ndo kitu ambacho huyu Aunty Ezekiel aliweza kukiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ilikuwa ni ujumbe tu wa kumsifia kwamba video kali sana mdogo wangu. Unajua tena hapo anaitana ni mdogo wangu, alafu yeye anamuita dada yangu, au sio?
Wanaitana mdogo wangu, dada yangu, mara kaka.
Mara kaka na dada na nini vitu kama vile. So yani Aunty Ezekiel alikuwa anafanya tu kama kuposti video ya mpenzi wake na kuisifia ili watu waingie kwenye YouTube wakaiangalie.
Kweli.
So Shamsa Ford akaja akaandika kwamba shoga yangu Aunty Ezekiel, shoga yangu Aunty Ezekiel, umeniangusha sana ise. Nilijua una akili kumbe mandazi. Hivi huyu ndo baba watoto wako? Sasa yule sponsor itakuwaje? Usininunie lakini. Unaona, Aunty Ezekiel akaja akamjibu Shamsa kwa kumwambia kwamba wewe mpuuzi wewe, siwezi bishana na mwehu, achana na maisha yangu. Shamsa Ford akaja akasema kwamba bora mimi mpuuzi, hapo kichwa chako kinawaka, hujui mimba yako ni ya nani. Manake Aunty Ezekiel mpaka sasa hivi hajui kile kitumbo ni cha nani, kwamba nani ambaye alideposti, nani ambaye aliweka
Ni cha nani? Kile kichanga ni cha nani?
kile kichanga mle tumboni mwa Aunty Ezekiel.
Hayo ni maneno ya Shamsa Ford.
Hayo ni maneno ya Shamsa Ford. Unaona eh?
Okay.
So Juma Lokole akawa amedaka ili bifu bwana, akawa kalidaka ili bifu kati ya Shamsa Ford pamoja na Aunty Ezekiel. So akaja akaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuonesha kwa kamshale kwamba jamani, haya ndo mambo ambayo yanaendelea mitandaoni.
Yanaendelea kweli.
Alafu akaambatanisha na bonge la caption, anasema kwamba Shamsa Ford, nakuja babu, jana nilibanwa kidogo. Unaona, anasema Shamsa Ford nakuja baby. Hii ni babu sijui baby, ni baby au sio?
Baby itakuwa.
So amesema kwamba Shamsa Ford nakuja baby, jana nilibanwa kidogo. Nakuja baby, jana nilibanwa kidogo.
Yani Juma Lokole.
Aenda kapewe sasa nini ambacho kinaendelea.
Juma Lokole mimi hapo ndo naua nachoka.
Sasa Juma Lokole analamba pote pote.
Si ndo hapo? Yaani Juma Lokole na Aunty Ezekiel anasema kama mimi kwanza ni msemaji wa familia ya Aunty Ezekiel.
Na Aunty Ezekiel ananipenda sana.
Nampenda sana.
Na mimi nampenda sana.
Sasa hapa inaonekana tena kashasalitiwa Aunty Ezekiel, anaenda kwa Shamsa Ford kupewa ubuyu wote kwamba iko hivi na hivi, unajua bana yule mwana.
Kupewa.
Yaani ese Juma Lokole jamani, ndo kama yule ni yani unasikia zaidi ya Yuda.
Ni wembe.
Yaani Yesu hapa akalale. Yaani Yesu wanamuitaga Yuda, Juma Lokole ndo moto. Ese hapa ni hatari sana sana sana.
Hatari mno, hatari mno. Bwana Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambao hawatakiwi kuaminika.
Amini. Yaani yule sio kama muamini. Njoo nikwambie story. Unamwambia story afa kuja na yamsha, ameshaniambia ngoja mimi nipeleke kwa mhusika sehemu fulani. Kwa hiyo bana Juma Lokole hapa tena amemgeuka ndugu yake ambaye anasema toka zamani sana yeye ni msemaji wa familia ya Aunty Ezekiel. Kwa amrudi tena kwa Shamsa Ford.
Ford. Unaona? So comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana baada ya Juma Lokole kuandika hivyo. Huyu hapa kwanza anasema kwamba ila kiukweli mademu wa Bongo Movie wana huruma sana katika swala zima la kimapenzi, ila tatizo lao sasa wanahurumia sana wanaume wa daa. Vipi kuhusiana na sisi wa mikoani jamani?
Sasa kama jitokezi Bongo Movie wanahurumia kwa wanaume.
Kwamba mademu wa Bongo Movie wana huruma sana kwa wanaume, lakini sasa wanahurumia sana wanaume vipi mkoani?
Lakini wadaa. Asa huko mikoani kule atakupataje?
Toka huko ndugu yangu.
Njoo mjini Mfike kwa sababu wanafikika hawa. Unafika hata kwenye duka hata la nani yule Hamisa, unamwambia bana. Unajua Hamisa naye kasema yupo single. Unaenda kwa Aunty Ezekiel unamwambia bana, mimi hivi na hivi, mimi natokea wapi? Mimi natokea Uyole, mimi natokea huku hivi, Sambula Chole huku Mbeya.
Kweli.
Popote unamwambia atakusikiliza, hata yeye anasikiliza.
Huyu mwingine anasema kwamba du, ushoga huu wa kuumbuana mie kwa kweli siupendi.
Unajua yani hapo mtu anakuvulisha nguo kabisa.
Ameumbuliwa.
Kwamba yani watu tunaweza kujua kwamba kumbe Aunty Ezekiel ana mwanaume mwingine ambaye tena inawezekana ndo mwenye mimba. Kwa hiyo hapa huyu Kusa sana atajisikiaje? Au yule jamaa yule naye akiona hizi post atajisikiaje? Kwa hiyo unajikuta yani unamchanganya kabisa, mtu anakuwa na stress. Ametoka urafiki umerudi na Wema Sepetu hivi karibuni, tena amekutana tena na dongo jingine, tena na si wavunje urafiki, si ndio inakuaje? Inakuwa sio poa.
Noma sana, noma sana. Huyu mwingine anasema kwamba bora kuumbuana kuliko kufichana na kuwa wanafiki. Umri wake Aunty Ezekiel si wa kutembea na Kusa.
Okay.
Eti umri wa Aunty Ezekiel si wa kutembea na Kusa bwana.
Umri wake ni mkubwa. Acha mimi Aunty Ezekiel nimemjua kitambo sana, mimi bado mdogo, yupo kwenye Bongo Movie yani. Kuna ule wimbo wa Matonye ule bado kamisi, kuna ule Violet ni amini ipo siku ule ile sio Violet, sio ule wa Matonye, wimbo fulani hivi Taxi Boom.
Kipindi kile bado yuko mwembamba. Ile Violet.
Kuna ile si inaitwaje ule wimbo? Kwani mimi siko tayari kuwata spare tire, spare tire.
Wajo unaimbaje? Spare time.
So cheka ile kwa ile kwa video vixen ilikuwa ni anti kitambo sana, unaona?
Mimi sikumbuki bwana.
Yaani sasa kuja una sasa mwanaharakati mimi nilikuwa bado mdogo yani kipindi hicho na nilikuwa mkubwa, lakini Ezekiel alikuwa ameshaanza harakati za maisha. Kwa hiyo yupo kitambo sana. Kusa anaweza kuwa ni mdogo kweli.
Moto. Anaweza akachezea umri.
Wewe Kusa anaweza kuwa bado ni kijana.
Anasema age is just a number.
Just a number, lakini maini bado mabichi. Wanatafuna paka.
Unaweza ukakuta Aunty Ezekiel ni mkubwa lakini kitandani ni moto.
Au Bongo Movie ndio wanapenda tu vijana vijana. Watuambie tu sisi tujitokeze, maana tumeona dada yetu Wolper naye pia vijana, kijana kalichimtindo.
Kijana kadogo.
Tumeona yeye pia huyu Kakusa. Wengi wengi wanapenda tu vijana vijana.
Hata nalio huyu Shamsa mwenyewe.
Ya Shamsa naye pia alikuwa na kijana.
Alikuwa na Chidi Mapenzi. Chidi Mapenzi.
Kwa hiyo wanapenda tu vijana vijana, labda ndo tupo moto.
Moto tuna moto.
Watu check sisi hapa, ingia 2gether pale utakuta sisi vijana tumetulia pale.
Kuna sasa kwamba jamani, kuumbuana, kuambiana ukweli kwenye mitandao ya kijamii huko ni kuumbuana. Hakuna ushoga hapo.
Kweli. Hapo naumbuana. Unajua bwana, hata kuna mtu alisema kwamba bora ungefuata DM ukamwambia isee bana hivi. Lakini hapa watu wote tunaona, yani wote tunaona kabisa kinachoendelea, yani maana yake amemvua nguo kabisa live.
A B C D.
Kwani asingempigia hata simu kama kweli? Au yani itakuwa yani hapo anaweza kafika hata kama hajamaanisha. Atazikia atajua kwamba hapa Shamsa alikuwa amefanya makusudi.
Yeah.
Kwani asingenipigia hata simu akaniambia shoga yangu, kwa vipi hiyo mimba ni ya huyo kijana? Na nini imekwaje? Wangeongea fresh, wangeongesha, lakini hapo kuja kumwanika hadharani inakuwa sio poa.
Kuna mwenye anasema kwamba hata hivyo hawajawahi kuwa mashoga, so wacha waumbuane. Kuna mwenye anasema kwamba Shamsa kaongea pointi sana. Kuna mwenye anasema kwamba kila mtu na maisha yake, yeye yule Chidi Mapenzi au anataka anti ayamwage, labda kama wanataniana.
Okay.
Kwamba vipi kuhusiana na yule Chidi Mapenzi wa Shamsa au anataka na yeye Aunty Ezekiel amwage, labda kama wanataniana.
Chidi Mapenzi. Ayamwage ya kwake. Lakini utaniana hapo pabaya hapo. Labda kama msemo wako wanaambianaga mjini, hebu muongee afanye hiki.
Kuna mwenye anasema kwamba huyu Aunty Ezekiel hajielewi sana. Huyu Mama Kuki huyu hajielewi sana kabisa. Anasema kwamba bora tu angevumilia kwa Moze. Amuoe atulie.
Hivi Moses hivi naye anaonekana hana mtu mpaka sasa hivi?
Ana Mkenya, sijui ana dada Mkenya.
Okay, kwa kishaamua kumweka private.
Sijui Lokole alisema ana dada Mkenya.
Ana mrembo mwingine kutoka Kenya.
Kuna sasa kwamba Shamsa ana wivu sana kisa Aunty Ezekiel karudi kwa Wema. Mwah! Kamfyonza.
Okay.
Kwamba eti kisa Aunty Ezekiel karudi kwa Wema, so amepata wivu.
Karudi kwa Wema Sepetu. Okay.
Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo zinaonekana kutrendi. Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.